Wapenzi watazamaji wa Omokenya TV mahali popote mlipo, natumai mko salama salmini, nami niko salama, niko katika mtandao huu ili kuwajulisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Nataka kusema asante kwa wale ambao mnatazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu kila siku. Maulana akaaye katika kiti cha enzi azidi kuwafungulia na azidi kuwabarikisha kwa uamuzi ambao mnachukua kutazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu. Actually, a petitioner has moved to court seeking orders to bar a section of Ruto's cabinet nominees from appointment. Before I proceed explaining this, please, I'm requesting you, if you have not subscribed, please, I beg, do so. There is a subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed. And once you are done, turn on the notification bell so that you can receive all notifications once I upload a video clip on this YouTube channel. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook so that we continue building this channel of ours, Omokenya TV. I'm going to use Swahili and English to explain the following. After President William Ruto nominated his cabinet secretary second batch, he awarded 4 positions to ODM political party, which is under the leadership of Raila Odinga. John Mbadi is the current member of parliament in the National Assembly, was nominated by President William Ruto to take over the Ministry of Treasury. Opiyo Wandayi is also a member of parliament and is the leader of a minority in the National Assembly. He was also awarded by President William Ruto to take over the Ministry of Energy from ODM side. Former Mombasa Governor Ali Hassan Joho is going to be the minister under the Ministry of Mining. A former Kakamega Governor Wycliffe Oparanya is also going to be the minister under the Ministry of Cooperatives. Actually, the 4 cabinet secretaries came from a Azimio side, but to be specific, ODM political party. Na sasa Mkenya mmoja ameenda katika mahakama ili kusimamisha shughuli hiyo kutoendelea, maana hatujafika katika mchakato wa kuchunguzwa, ile tunasema kwa kizungu vetting process haijafanyika kwa wale ambao waliweza kupendekezwa na kuteuliwa na Rais William Ruto kwenda kuwa mawaziri. Na sasa Mkenya mmoja who is a executive director of the Commission for Human Rights and Justice, he filed a case against the 4 nominees by saying hawastahili kuwa mawaziri hapa Kenya. Kwa nini anayasema haya? One, a petitioner claims that the appointment of Ali Hassan Joho, John Mbadi, Wycliffe Oparanya and Opiyo Wandayi will destabilize the role of the opposition, whose function was to keep the government on toes. Ikiwa viongozi hawa watachukuliwa kutoka mrengo wa upinzani, hiyo inamaanisha nguvu, uwezo mrengo wa upinzani uko nao kupinga serikali ya sasa, hizo nguvu zinaenda kudidimia. Hakutakuwa na nguvu za kutosha ambazo zinaenda kuhakikisha maendeleo yanafanyika na mabadiliko katika serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu wale ambao walikuwa wanaongea sana wamechukuliwa. Point number two, according to the petitioner, the petitioner also claims that opposition was constitutionally recognized and thus nominating the four would pose an imbalance within opposition. Kulingana na yeye, anasema katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010 ina recognize mrengo wa upinzani. Ikiwa hawa wane wamechukuliwa kutoka mrengo wa upinzani, yale ambayo walikuwa wanayafanya katika mrengo ule hayataendelea. Na sasa serikali haitakuwa na wale wa kupinga hiyo serikali ili kuipress to do development, to make changes where possible. Ndio maana ameomba mahakama ikaweze kuwazuia hawa wane kutofanyiwa ama kutopitia mchakato wa uchunguzi, vetting process, ili kuwa ama kuteuliwa kama mawaziri. Lakini nimeona katika sehemu zile ambazo hawa wane wanazitoka, wanaendelea kufurahia uteuzi wa hawa walioteuliwa kwenda kumsaidia Ruto kuendesha serikali ya Kenya Kwanza. Na wengi wameapa wakisema hakutakuwa na maandamano kwa sababu viongozi wao wameingia katika serikali ambao wanaaminika wanaenda kuleta maendeleo, wanaenda kufanya kazi kwa uwazi. But now, before I conclude, I want to put this into perspective. Point number one. What is the interest of President William Ruto taking four members from opposition side to his cabinet? Kulingana na wewe, unaona interest ya Ruto ni gani? One, to silence opposition, ili kunyamazisha mrengo wa upinzani. Kwa kusema ukweli, mrengo wa upinzani wa Azimio la Umoja uliundwa na vyama vya kisiasa vingi, ODM ikiwa moja yao, PNU, NARC Kenya, Jubilee, Wiper na vingine hapo. Lakini chama cha kisiasa kile ambacho kilikuwa na nguvu zaidi ni chama cha ODM, na hawa wane wamechukuliwa na Rais Ruto, wametolewa katika chama cha ODM. Na kwa mtazamo, ukiileta ile picha ya bunge la kitaifa, unaona Opiyo Wandayi ambaye ni kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa alikuwa akiongea sana. John Mbadi naye wakati Wako na mjadala katika bunge la kitaifa, naye alikuwa anaongea sana, lakini wametolewa hapo. Hassan Joho na Wycliffe Oparanya nao wamekuwa wakiongea, lakini wamechukuliwa na serikali. Sasa vile wamechukuliwa, hakutakuwa na upinzani, upinzani itadidimia. Jambo lingine, hizi wizara ambazo walipewa, John Mbadi alikabidhiwa wizara ya hazina kuu, Treasury. Vile walikuwa wakikosoa serikali wakisema kwamba tumechoka na mikopo, kuna fedha za kutosha za kufanya maendeleo na kulipa madeni. Sasa tutamuonea 18 tuone kama yeye ataiweza hiyo kazi, maana amekabidhiwa hiyo wizara ya hazina kuu, hey, hapa Kenya. Opiyo Wandayi naye alikabidhiwa hiyo wizara ya energy. Tusubiri. We don't want to see a blackout in this Republic of Kenya. Stima ikizimika ataulizwa, maana yeye wakati tulikuwa tunashuhudia ukosefu wa nguvu za umeme humu nchini alikuwa wa kwanza kulaumu serikali. Sasa ameingia katika hiyo serikali. Tutaona ikiwa kutakuwa na ukosefu wa nguvu za umeme, yeye atasema nini? Maana amekuwa akisema mengi. Ali Hassan Joho, mining ataishughulikia kivipi? Tutaona. Wycliffe Oparanya, cooperatives, zaidi ya watu wa Kenya milioni 12 waliomba mkopo. Najua kuna hazina hii inaitwa Hustler Fund, zaidi ya Wakenya milioni 12 walikopa na bado hawajarudisha zile hela walizitoa katika hazina ya Hustler Fund. Sasa tutaona ikiwa Oparanya ataweza huo mzigo kuhakikisha kwamba zile hela zimerudi ili kufanya maendeleo mengine na kujenga taifa letu la Kenya. Sasa itakuwa ngumu, nani wa kulaumiwa? Sasa wanaenda kuifill kile kiti ambacho wale mawaziri walikuwa wanakikalia, sasa wao wanaenda kukikalia. Ni moto ama ni kijibaridi kiko hapo? Tutasubiri tuone. Point, another point between ODM political party and the government, who is deceiving who? Nani hapa anadanganywa? Kuna mmoja ambaye anadanganywa kisiasa, huenda ni Wakenya wanadanganywa. Wakati hawa wana wamechukuliwa, tuone sasa yale ambayo tunataka mahitaji yetu yameshughulikiwa, lakini tutaona ikiwa yale ambayo vijana wa Gen Z wamekuwa wakiomba yanaenda kushughulikiwa ama la. Kufikia hapo ndipo natamatisha uchanganuzi wa kisiasa. Tukutane katika kanda itakayofuata. Ladies and gentlemen, kama hauja subscribe, tuchapie subscription na ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu za WhatsApp moja ama mbili tatu hapo, ili tukaweze kujenga mtandao huu wa Omokenya TV pamoja. Asante, nashukuru, tukutane katika kanda ingine.